Ya, karibu katika Wazo la Tofauti la siku ya leo. Siku ya leo tuna challenge elimu. Elimu ambayo haina matumizi ni kupoteza muda. Elimu ambayo haina matumizi ni kupoteza muda. Yes, unajua ukianza na neno lenyewe elimu, education, jinsi linavyotumika na maana yake halisi. Maana yake halisi ni kwamba draw from within. Elimu inatakiwa ikuwezeshe wewe kutoa kitu kilichomo ndani yako ambacho Mungu alikuleta nacho hapa duniani. Elimu ikuwezeshe wewe kukitoa na kukifanyia kazi na kuinufaisha jamii kupitia hicho kitu. Lakini maana yenyewe inayoendelea mtaani, no, elimu imekuwa ni kukalilishwa, alivyofanya Newton, alivyofanya sijui nani, sijui alivyofanya nani na nani na nani, unakalilishwa, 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 unakalilishwa. Alafu wale waliokalili sana ndo wanaita wenye elimu. Lakini kimsingi maana ya neno elimu ilikuwa ni wale ambao wana uwezo sasa wa kutoa kilichomo ndani yao, sio waliomezeshwa vitu kutoka nje. See? Kwa kinachotokea ni nini? Tunapata elimu ambayo haina nini? Matumizi. Umemezeshwa vitu vingine, ndani yako kuna kitu kingine. Matokeo yake ikiwa tu utakosa ajira, unakuwa hauna umuhimu wowote katika nini? Katika jamii, kwa sababu umemezeshwa kitu kingine. Light ile elimu ingekusaidia kukitoa kilichopo ndani yako, sawa? Ingelikuwa rahisi hata ukikosa ajira unajua jinsi ya kukitoa kilichopo ndani yako, sio kwa ajili ya kumsupport tu mtu mwingine. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuna elimu ambayo haina matumizi. Kwa maneno mengine tumepoteza muda. Ninachotaka kusema ni nini? Tubadilishe maana ya elimu. Sisemi watu wasiende huko kwenye kupata vyeti na nini, no problem. Lakini angalia pia kilichomo ndani yako kinaelimishwa. Wewe una mtoto wako, una vijana wako, kilichomo ndani yao pia wanawezeshwa kukitoa, sawa? Kama mfumo huu uliopo hauwawezeshi kukitoa, wewe kama mzazi una mkakati gani na mtoto wako? Au wewe kijana una mkakati gani na wewe mwenyewe ili elimu hiyo ikusaidie kutoa kilichomo ndani yako? Wakati unaendelea na elimu hii, basi pata elimu nyingine ambayo itakusaidia kuweza kutoa kilichomo ndani yako. Hilo ndio wazo la tofauti la siku ya leo. Karibu kwa maoni yako. Una mtazamo gani juu ya elimu tulionayo hapa Tanzania? Karibu sana. Haleluya.